Isaac! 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 Yaani nakuita na usikii.
We vipi bana? Mimi nimekuwa na mashughuli sijakusikia.
Tangia unitumie simu zangu upick message zangu rudishi.
Hapana, si vile. Wewe unaelewa kazi ambayo ninaifanya. Saa hii siwezi kubalika kushika simu mara kureply text, labda masaa mengine.
Yaani tangia unitumie siku hizi tu uko busy, lakini venye ulikuwa hujanitumia ukuwa busy.
Busy, busy vipi? Mimi nimekuambia kazi ni ambayo ninayofanya iruhusiwi kushika simu.
Kazi gani? Mbona pale nyuma ulikuwa unaruhusiwa, ulikuwa uko na time zangu, sasa nipei time zangu.
Sasa time saa hii unajua time saa hii imeshikana. Sasa siwezi kuwa na time saa hii.
Kwa taarifa yako nina mboli yako.
Ball, mimi sijaicheza ball. We kama hiyo ball peleka kwa mwingine.
Simaanishi boli na ujauzito wako.
Unamaanisha nini? We sikia, mimi siko tayari kuwa baba ya watoto. Umenielewa?
Wakati nilikwambia tume protection, si ulikataa?
Bro, tena aje? Oh, ulidhani tunaweza enda aje?
Si ulikataa mwenyewe ukasema
Ah, mimi sipokuwa ready kuwa baba, nenda utoe hiyo mimba mimi. Ah, mimi sitaki hiyo ujinga. Nenda utoe.
siwezi nikataa, utamlea.
Nitamlea wapi?
Siwezi kamtoa.
Ukiamua kumweka basi utaamua kumlea mwenyewe.
Na simtoi.
Sasa sikia.
Utajua mimi ni mwanafunzi.
Ati mwanafunzi, sio uliniambia si mwanafunzi.
Utajua mimi ni mwanafunzi.
Aya, sasa sikia, nenda utoe hiyo mimba na kama utatoa, mimi usinihesabu kwa kulea huyo mtoto.
Na kutoa sitoi.
Ah, acha ujinga.
I wish ningefuata maneno ya ndugu yangu.
Shoga yangu, siku hizi umepotea, inakuwaje leo ukaniita?
Sikupotea.
Eh.
Nilikuita hapa kuna taarifa nataka nikupe.
Taarifa gani? Zilete masaa zote, mimi niko ready kusikia.
Shoga wangu utaka nitanisaidia?
Ah, kwani kuna kitu isichowezekana?
Shoga wangu, siri ni nini?
Siri ni neno ambalo haliwezi ongelewa mbele ya watu wengi.
Shoga wangu, ni nani unayomwambia siri zako?
Ni mtu yeyote wa karibu ambaye unayemwamini hata asipokuwa wa familia.
Shoga wangu, na ujauzito
He, ujauzito na sisi bado ni wanafunzi.
tunashindwa.
Haya, tuachane na hiyo. Ujauzito mwenyewe ni nani?
Isaac mwenye alinipa.
Isaac huyu mchafu.
Si mchafu shoga wangu, roho ulikuwa ushapenda.
Ni mchafu. Hata kama roho inapenda, roho yako ni muongo.
Hapana shoga wangu.
Isaac aogi, ana pesa, meno yenyewe hata ikumbuki alipiga mswaki mwisho lini.
Ana hela.
Alafu hela gani? Ama ende akapiga watu huku hivi kazi kakuleta hela kakudanganya yo na pesa.
Anazo. Sasa shoga wangu utanisaidia aje?
Haya, mimba yenyewe ushaambia Isaac unayo?
Kamwambia.
Kakwambia nini?
Kaniambia nitoe.
Ndio hiyo hapo hapo.
Shoga wangu na wewe unaunga mkono.
Mimi sana naunga mkono shoga yangu. Mimi sijasema utoe ujauzito wako.
Shoga wangu utanisaidia aje?
Hapo kwa kukusaidia shoga yangu. Na ndugu yako anajua hili?
Ajui hilo.
Hey, na akijua sasa, yeye ndiye anayekusomesha, yeye ndiye anayekuvisha, yeye ndiye anayekulisha. Alafu aende ubebe mimba ya mtu mwenye hata hana chochote.
Ndio maana shoga wangu kakuita hapo kanisaidia.
Hey, makubwa haya.
Shoga wangu ndio maana nikakuita ukanisaidia unipe ushauri.
Sasa ushauri gani mimi naweza nikakupa?
Shoga wangu.
Kwanza tuanze. Isaac mwenyewe hawezi kujilisha, hawezi kujivisha, yaani ana chochote, ana mbele, ana nyuma. Uko sure atakulewa na mtoto wako amekupenda kwa mavazi yenye ndugu yako amekununulia. Amekupenda kwa sababu ndugu yako ndiye amekulisha. Yeye ashai kukulisha.
Sasa nifanye aje?
Mimi nakwambia ushauri na kukupa dada. Itoe.
Siwezi kaitoa bolinye, nampenda, siwezi.
Na bado unapenda Isaac tena.
Nampenda sana, siwezi katoa.
Mimi ushauri naweza nikakupa, afadhali tu utoe mimba, mimi ndaweka siri yako na ndugu yako asijue, maana ikifikia ndugu yako wewe kuisha.
Na nikitoa nikikufa.
Huwezi kufa. Mimi nitakupeleka kwa mtaalamu ambaye atakutoa, atakusafisha vizuri.
Shoga wangu, siwezi nikatoa boli yenyewe, siwezi.
Kwa nini? Sasa amekuja kwangu mimi nikupe ushauri.
Siwezi. Siwezi katoa.
Sawa basi, ushauri anayokupa ni shauri yako.
Siwezi katoa shauri.
Na unasema huwezi toa. Yaani nijibebeshe nikuje hapa hivi miguu zangu nikwambie utoe, hutaki kutoa. Mimi natoka hapa moja kwa moja tu kwa ndugu yako nimwambie umekataa kuwa na mimi.